Mimi na declare interest kwamba ni mjumbe wa kamati ya ardhi, maliasili na utalii. Kwa maana hiyo ninaunga mapendekezo yote ambayo yamesomwa mbele ya bunge lako siku ya leo. Pamoja na hayo, ningetamani nikazie mambo kadhaa ambayo tumeyaweka kama maelekezo na maagizo, mwishoni atakuwa maazimio ya bunge hili tukufu. La kwanza ni zoezi lile la kuhamisha watu, wananchi walioridhia kuhama eneo la Ngorongoro kuhamia eneo la Msovela. Yapo mambo matatu ambayo tumeyaweka kwenye taarifa yetu. La kwanza ni serikali kupitia Wizara ya Ardhi kuhakikisha na harakisha kufuta GN ambazo kimsingi zinakwamisha uendelezaji na upangaji wa matumizi bora ya ardhi ya eneo la Msovela kwa ajili ya kuhakikisha wale wananchi wanaohamia pale hawapati usumbufu wowote. Lakini la pili ni serikali kuhakikisha angalau inatoa fedha kwenye kaya zaidi ya 1500 ambazo zimeridhia kuhama, lakini sasa Wizara ya Maliasili inapata changamoto hiyo kwa sababu ya upatikanaji wa fedha. Na nichukue nafasi hii kuwashukuru, sina maana kwamba hawajafanya, wamefanya kazi kubwa na nzuri sana, lakini serikali iharakishe ili kuona namna gani hawa wananchi ambao wameridhia kwa mapenzi yao wanahamia haraka. Lakini la tatu ni maboresho ya sheria ya eneo la Ngorongoro ili angalau mwishoni tupate matumizi bora ya eneo lile, kuondoa kwenye eneo la mseto matumizi ya mseto na kuwa na matumizi ambayo ni sawa sawa. Lakini la pili, Mheshimiwa Mwenyekiti, ni mradi wa 7-Eleven wa Kawe. Mradi huu ni wa shirika la nyumba, na kama tulivyosema kwenye kamati, serikali imekuwa ikipata hasara kubwa sana kupitia huu mradi. Kwa sasa umesimama na mkandarasi anadai zaidi ya bilioni 44, hiyo ilikuwa ni mwezi Januari. Mpaka sasa ukienda deni ni zaidi ya bilioni 54. Na tunavyozidi kuchelewa kutatua mgogoro huu, kila mwaka, kila mwezi fedha hii inaongezeka. Tungetamani sana serikali iingilie namna ione namna ya kuingia mgogoro huu iweze kumaliza na tusiendelee kupata hasara. Lakini la tatu ni kuhakikisha angalau watu wa TANAPA. 2019 TANAPA walikuwa na hifadhi wanazosimamia 16. Lakini kuanzia 2016 tukaongeza hifadhi 6. Sasa hivi wana hifadhi 22. Usimamizi wa hifadhi hii ni mgumu sana. Tukaomba angalau serikali waweze kuongeza fedha ili angalau watu hawa waweze kuendana na ongezeko hili la hifadhi ambalo tumeliongeza kwenye maeneo haya. Lakini Mheshimiwa Mwenyekiti, lipo jambo hapa ambalo kimsingi ndio ningetamani sana bunge hili na kiti chako tuweze kuweka msitizo. Kuna jambo ambalo kimsingi linagusa maslahi ya taifa hili. Na mimi na sisi kama kamati tumeleta ili angalau litoke kama azimio kwa ajili ya utekelezaji. Upo mradi wa uboreshaji wa usalama wa miliki za ardhi. Tumepewa PSD milioni 150. Kwa fedha ya Tanzania ni zaidi ya bilioni 345. Lakini lengo la fedha hizi ilikuwa moja ni kuimarisha usalama wa taarifa za ardhi. Lakini mbili ni kuimarisha miundombinu na upimaji. Tatu, kujenga majengo ya ofisi. Sisi tunasema kupitia kamati, tunadhani fedha hizi, maeneo yalipopelekwa fedha hizi ambazo ni za mkopo, hazina tija moja kwa moja ya taifa na lengo kubwa la kutatua migogoro ya ardhi nchini. Mheshimiwa Mwenyekiti, kupitia bunge hili tunao mpango wa maendeleo wa miaka 5 ambao kimsingi 2020 mpaka 2025 unasema tu tumepima 50%, tu tumepanga matumizi ya vijiji angalau 50% ya vijiji vyote. Leo tuna vijiji zaidi ya 12,319, tumepanga matumizi vijiji 2600 peke yake. Maana yake hatuendani na kasi ya mpango. Vijiji 2600 ni toka uhuru. Maana yake hivi hii. Lakini tunayo ilani ya Chama cha Mapinduzi inazungumza hivyo 2020 mpaka 25 tuwe tumepanga matumizi ya 50%. Tuna vijiji 2600 na 2640. Tunayo hotuba ya Mheshimiwa Rais 2021 hapa, Mheshimiwa Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan alitoa maelekezo na dhamira yake ya wizara hii kuhakikisha angalau inapanga matumizi bora ya ardhi maeneo mengi, kutoa ukakasi na urasimu kwa wawekezaji wanaokuja kuwekeza ndani ya nchi. Lakini ni wabunge namna ambayo tumekuwa tukichangia ndani ya bunge. Migogoro mingi ya sekta ya ardhi inasababishwa na kutokuwa na mipango bora ya matumizi ya ardhi ngazi ya vijiji. Na namna hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, liko wazi. Kila mbunge akisimama kuchangia humu ndani atakwambia namna mgogoro uliopo kati ya wakulima na wafugaji, namna mgogoro uliopo kati ya mwekezaji anayekuja kuwekeza na mwananchi, namna mgogoro uliopo kati ya mwananchi na mwananchi, namna mgogoro uliopo kati ya hifadhi, maeneo ya hifadhi na solution. Ondoa haya yote ni kupanga matumizi bora ya matumizi ya ardhi maeneo yote. Sasa sisi toka uhuru tumepanga matumizi vijiji 2640. Kamati inasema nini kwenye hili? Kwa kuwa tumepata fedha zaidi ya milioni 300, bilioni 345. Na hapa wameelekeza kupanga matumizi vijiji 2050 peke yake, vijiji 250 peke yake. Kamati inasema kwa kuwa vijiji vilivyosalia 9670 havijapangwa na vijaelekezwa asilimia 50 kupanga matumizi bora ya ardhi nchi nzima.
Na hii itakuwa inakidhi haya manne niliyosema, inakwenda kutekeleza mpango wa maendeleo, inatekeleza hotuba ya Mheshimiwa Rais, inatekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi, lakini pia itakuwa inajibu yale maombi ya bunge hili namna bora ya kutatua migogoro ya nchi yote kwa ujumla wake. Mheshimiwa Mwenyekiti, hili ningeomba sana kwa msilizo. Ukipiga vijiji 9600 vilivyosalia, mpango wa matumizi bora kimoja ni milioni 15 peke yake. Nilikuwa naangalia kwenye mkopo wetu tuliokopa sisi bilioni 345, unatakiwa utoe bilioni 145 peke yake kwenda kutatua na kutengeneza historia nchi hii kwa kupanga matumizi bora nchi nzima. Ndugu zangu waheshimiwa wabunge, hii ndio inaweza kutengenezea historia ya nchi hii kwa mara moja, kupanga vijiji 9400 600 kwa wakati mmoja. Kwa sababu toka huru tuna vijiji 2600 peke yake. Badala ya hizi fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, kuelekezwa kwenye maeneo ambayo kimsingi tukiyatazama hayana tija. Mfano nitasema maeneo hayo. Fedha hizi ukichambua namna ambayo wizara maeneo ambayo inakwenda ni fedha mkopo. Tunaelekeza fedha hizi mathalan kwenda kuandaa leseni za makazi zaidi ya milioni 1. Sipingani na hili. Lakini mtu jiulize, tunakopa na tumeelekeza zaidi ya bilioni 160 kwenye utekelezaji wa zoezi hili. Tujiulize, leseni ya makazi ina expire kwa miaka 5 peke yake. Taifa hili tumefikia mahali tunaelekeza mkopo wa bilioni 160 kupeleka mahali ambapo baada ya miaka 5 ina expire. Yaani baada ya miaka 5 mnarudi kutafuta fedha nyingine kupanga eneo, fedha ya mkopo wa nchi. Mimi nilikuwa natamani leseni ya makazi, kama tuna mpango wa kuboresha leseni za makazi, isitoke kwenye budget na isionekane fedha mkopo inakwenda maeneo haya. Lakini la pili, tumeelekeza fedha hizi kutengeneza, kutoa semina kwa watumishi zaidi ya bilioni 5. Tumeelekeza fedha hizi kutafuta land, kufanya evaluation ya rates evaluation ambazo ziko sokoni. Ndugu zangu, anayetaka kununua kiwanja, rate ya square mita 1 ya kiwanja, au unataka kununua nyumba, square mita 1 ya nyumba inakuwa determine na market inayo na soko lenyewe linavyovutana kati ya muhitaji na mnunuzi. Hatuna sababu kama serikali kukopa bilioni 5 kuelekeza kwenye maeneo ambayo rate yake inakuwa determine na soko husika. Yaani tunakopa fedha kupeleka bilioni 5 mahali ambapo tunaweza kutumia fedha za ndani kuelekeza kwenye maeneo hayo. Haileti tija yoyote, Mheshimiwa Mwenyekiti. Lakini tumekopa fedha, angalia kwenye mkopo tunatenga contingency, fedha dharura bilioni 17 kwa ajili ya kuja kulipa mkopo. Hizi fedha zote ambazo naziainisha hapa, Mheshimiwa, tulikuwa tuna uwezo wa kuzipeleka na kukubaliana kama bunge na kutoa maelekezo angalau serikali iweze kupitia maeneo haya ya huu mkopo waende wakapange matumizi bora ya vijiji vyote nchi hii. Na hili, Mheshimiwa Mwenyekiti, nje tu ya kuondoa mgogoro, nje tu kwamba itakuwa imetatua mgogoro nchi nzima, mgogoro wa ardhi, lakini itakuwa moja, imeongeza thamani ya ardhi maeneo yote nchi nzima, lakini mbili, kwa kutengeneza mpango bora wa matumizi ya ardhi, mwananchi mmoja mmoja atakwenda kunufaika. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, hili kwa sababu tumelisema sisi na tumeliona kwamba lina ukakasi kidogo kwa namna maelekezo ya fedha yanapokwenda, tulikuwa tunaomba bunge hili kwenye maazimio tuishauri serikali iweze kupitia upya mkopo huu na iende kwenye maeneo ambayo yana tija, iende kwenye maeneo ambayo yanagusa mwananchi moja kwa moja. Leo wananchi wetu kule wanapigana kati ya wakulima na wafugaji, wanaondolewa maeneo ya hifadhi. Kwa nini tusiende kupanga matumizi bora ya ardhi ya vijiji hivyo? Tengeneza historia leo kwa miaka 5 tuonekane tumepanga matumizi ya vijiji 9600 wakati miaka 50 ya uhuru tumepanga maeneo ambayo kwa sisi tumeshauri. Na tulikuwa tunaomba bunge hili angalau muweze kuona ili fedha hii iende kwa maslahi mapana ya taifa.
Asante sana mheshimiwa.
Nashukuru sana Mheshimiwa Mwenyekiti.
Asante sana.
Amiri, hivyo bima ya gari unaenda saa ngapi kuinunua? Hebu nenda haraka aisee, nina safari zangu baadaye. Hivi wewe bado unafanya nini humu ndani?
Sister, nimeshanunua tayari.
Acha utani. Umenunua wapi? Mbona sikuelewi elewi?
Huwa natumia Bima Pap kununua bima kwa urahisi na uharaka. Angalia simu yako hapo, nimeshakutumia cover note kitambo.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Mitoto ya siku hizi mijanja mijanja.
Bima Pub, urahisi wa maisha.